Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Risala kwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya hijabu tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021 katika ukumbi wa Natoglo Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. TAMSYA ni jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania. Jumuiya hii imesajiliwa na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kwa namba SA 17021 ambayo inajihusisha na kuwaunganisha wanafunzi na vijana wa Kiislamu katika taasisi zote za kielimu nchini. Tangu jumuiya imeasisiwa hadi sasa inajihusisha moja kwa moja katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi na vijana wa Kiislamu shuleni na vyuoni. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa ambaye amekuja kwa niaba ya Sheikh Alhadi Musa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Amira Taifa, Amira TAMSYA Dar es Salaam, Amira wa wilaya za Dar es Salaam, maamira wa matawi ya TAMSYA Dar es Salaam, waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, historia ya maadhimisho haya ni kuwa yalianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2013 na Ukhti Nazmi Khan ambaye ni Marekani, akiwa na malengo yafuatayo: Moja, kuhazimisha watu wa dini mbalimbali katika kuwasilisha fikra kuhusu dini ya Kiislamu. Mbili, kuonyesha upole, ustaarabu na heshima kwa jamii. Tatu, kutoa elimu kuhusiana na hijab. Na nne, kuboresha uvaaji wa hijabu. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi chote hiki viongozi, wazazi, walimu pamoja na wadau wengine wa TAMSYA mkoa huu wanashirikiana sana kwa lengo la kunyanyua hadhi ya stara shuleni na kiwango cha taaluma. Ushirikiano huu umezaa matunda mazuri sana, kwani tangia kuadhimisha maadhimisho haya wanafunzi wameweza kuelewa umuhimu wa hijab na kuweza kutoa ufumbuzi juu ya matatizo ya hijab. Vivyo hivyo, pamoja na wadau, viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya zote na ofisi kuu wanahakikisha kuwa wanaelewa juu ya umuhimu wa hijab, pia akiwa amejengeka na kinidhamu na kuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Jambo hili linafanya tujivunie na kutamani kuendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa hijab. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA Dar es Salaam inatambua umuhimu wa hijab. Hivyo basi, viongozi pamoja na wadau wanashiriki kikamilifu kuweza kufuatilia na kutoa miongozo juu ya vazi hilo katika matawi yetu na kutoa miongozo sahihi juu ya vazi hilo, kwa kuwa tunatambua vazi la hijab ni vazi linalomsitiri mwanamke. Taasisi imedhamiria kuanzisha utaratibu wa kuweza kupeleka miongozo na michoro ya hijab sahihi ili kuwezesha kwa wale wanafunzi wa kidato cha kwanza kuweza kuvaa hijab sahihi. Pia imetia hamasa kwa wanafunzi kuweza kujistiri. Vivyo hivyo, taasisi yetu hii ina mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha kuwa wanamaliza tatizo hili kwa vitendo na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanavaa hijab ilivyokuwa sahihi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mambo yote hayo, taasisi hii haijabaki nyuma katika kuwapeleka wanafunzi katika safari ya mafunzo. Safari hizi huwasaidia wanafunzi kujifunza mambo mbalimbali nje ya darasa. Mafunzo hayo ni kama ya kihistoria, kijiografia na kisanaa. Safari hizi hufanyika katika makumbusho ya taifa, mbuga za wanyama na sehemu zingine kama hizo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote hayo, TAMSYA Dar es Salaam inakabiliwa na changamoto mbalimbali katika swala la hijabu. Changamoto hizo ni pamoja na wanafunzi kuvuliwa hijabu mashuleni, wanafunzi na jamii kwa ujumla kutoelewa thamani ya hijabu, wanafunzi kutamani kuvaa hijab lakini kutokana na changamoto za kifedha kushindwa kuweza kupata hijab sahihi, na nne, wanafunzi kutovaa hijab sahihi. Pamoja na juhudi za uongozi wa TAMSYA, bado mambo hayo yamekuwa changamoto.
Hivyo basi, tunaomba wadau mbalimbali waweze kutusaidia katika kukabiliana na changamoto hizi. Ndugu mgeni rasmi, matarajio yetu ni kuweza kumaliza tatizo hilo katika jamii. Pia tunatamani TAMSYA mkoa wa Dar es Salaam uwe kituo bora cha kuimarisha stara ya hijabu na kinidhamu ili tuweze kujenga jamii bora yenye kujistiri na kuweza kuwa bora kinidhamu na wazalendo. Ndugu mgeni rasmi, Amira TAMSYA Taifa na waalikwa wote, tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Tunategemea mtakuwa nasi katika kuboresha jamii yetu.